الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tulikuwa katika Ijumaa iliyopita tukizungumzia juu ya maudhui kuhusiana na amani ya viumbe katika ardhi, na moja kwa moja tukataja waziwazi ya kwamba inna asbabal amni, hakika sababu za amani tatawafaru, zinaweza kupatikana fi shay'in wahidin, katika jambo moja tu peke yake. Amani katika ardhi haitaweza kupatikana kwa vitisho, wala amani katika ardhi haiwezi kupatikana kwa nguvu za kulazimisha. Nguvu hizo ziwe za silaha za moto au nyingine, silaha nyingine. Amani haiwezi kupatikana kwa kutumia mabavu, bali wale wanaotaka amani na kuhubiri amani na utulivu, basi tunawaambia ya kwamba amani sababu yake ni moja tu, moja tu. Sababu nyingine mbalimbali na zitizamwe, itatokea zimefanywa nguvu, mabavu na mateso, amani imepatikana kweli? Au binadamu kazidishwa katika ushupavu na ununda na kuwa sugu na kushupaa, amezidi kuwa katili. Pengine alikuwa akiogopa ogopa kabla hajafika tu mle mahala mwa mateso, baada ya kuona kumbe mambo yenyewe ndo haya, ikawa sasa kishajua nguvu zenyewe zikoje, mateso yakoje, sasa amekuwa anasema potelea mbali. Lakini sababu za amani katika ardhi zinapatikana katika jambo moja, wa huwa dinul islami, na inapatikana amani katika mfumo wa maisha ambao Mwenyezi Mungu ameutandaza katika ardhi hii. Ni mfumo wenye jina la amani, alislamu, yani amani. Hayo si kama tunayavurumisha tu kwa sababu labda tunachukia baadhi ya mambo au kuchukia baadhi ya watu. Haya kwa hakika tunayasema kwa dalili na mifano iliyo hai kwamba Uislamu ndio chombo pekee, kama utafundishwa, ufahamishwe, ukubalike, basi kama watu wote watakuwa tayari kuufuata Uislamu, watajionea wenyewe amani ilivyomiminika katika sehemu zao.
Dini ya Uislamu alladhi ikhtarahu Allahu, ambayo ameichagua dini hiyo Mwenyezi Mungu, lilbashariyati jami'an, kwa ajili ya viumbe binadamu wote, na akaichagua si kwa muda mfupi tu kwa watu walioishi na Muhammad, hapana, ila yaumil qiyama, kwamba amani ndo itapatikana kwenye dini hiyo mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake, waman ahsanu minallahi hukman, kwani nani aliye mzuri zaidi kumpita Mwenyezi Mungu kwa hukumu zitakazoweza kutuliza amani katika ardhi? Nani atakayempita yule muumbaji mwenye kuwajua viumbe? Lakini hayo yatathibitishwa na kuyakinishwa liqaumi yuqinuna, kwa watu wenye kuyakinisha mambo. Wengine wanaona na wanajua, lakini ile kuyakinisha na kuthibitisha kwamba amani inapatikana pahala kadha, hili jambo hawathubutu kulitamka kwa sababu system zao zitawafukuzilia mbali kwenye madaraka. Hawawezi kutamka kwamba jamani, nye amani iko pahala fulani. Hawathubutu hivyo kwa sababu ataingia matatani. Ndiyo maana umsikie mtu anaulizwa, wewe kama ni Muislamu, itikadi yako ni ipi kuhusu habari ya Nabii Isa? Hebu tuambie wewe. Watu wanasema, watu hapana, watu wanasema ni wewe, kwa mujibu wa jina lako lilivyo na wazee wako wewe. Hawezi mtu kuthibitisha kwamba Isa ni Abdullahi wa rasuluhu, kwa sababu akithibitisha hivyo yuko hatarini. System haitomwacha, itambana. Amani iko pahala pamoja tu. Hivi ndiyo kinaga ubaga, hakuna pahala pengine. Na watu wajaribu kutumia mabavu na vitisho na nguvu, watizame amani itapatikana au itawafanya watu waseme sasa potelea mbali. Waqala anhu, na akasema kuhusu Uislamu huo kuwa ni chombo cha kutuliza amani, jalla wa ala, yule ambaye ametukuka na yuko juu ya kila kitu, amesema alyawma akmaltu lakum dinakum, mimi leo nimekamilisha kwenu dini yenu, mfumo wa maisha nishautengeneza, sasa barabara ndiyo hiyo, mkibadilisha mtaona. Wa atmamtu alaikum ni'mati, angalia Mwenyezi Mungu anavyosema, na nimekwisha timiza juu yenu neema yangu. Neema yangu, neema yatoka kwa Mwenyezi Mungu, ameitimiza kwa kuwatandikia watu Uislamu, ndiyo mfumo wa maisha. Asiyetaka neema hii ndiyo tena asijakalia na mtu amani, hapana. Wa atmamtu alaikum ni'mati waraditu waraditu waraditu. Man alladhi radiya, nani huyo alioridhia hata akasema waraditu? Man alladhi radiya? Huwa Allahu. Waraditu lakumul islama dina, na mimi nimekuwa radhi kwenu nyinyi binadamu Uislamu kuwa ndiyo taratibu ya maisha. Waqala an nabiyihi, kisha Mwenyezi Mungu akasema kuhusu huyo mtume wake wa mwisho aliyemtuma, kuhusu yeye vile vile akasema wama arsalnaka, na wala hatujakupeleka Muhammad duniani kwa watu illa rahmatan lilalamina, hatujakupeleka vingine isipokuwa uwe ni rehma kwa ajili ya viumbe. Rehma kwa ajili ya viumbe. Hapa ni viumbe vyote, binadamu yumo na mpaka wanyama wamo, wadudu wadogodogo wamo, ndege wamo, kila kitu hapa Muhammad ndo rehma yao. Manfaa ya viumbe yako kwa yale aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa khairu shahidin, na kilicho bora zaidi kushuhudia, Ala dhalika, juu ya hayo yote, halatul arabi. Kwanza tunakwenda na hali waliokuwa nayo Waarabu wale ambao Mtume Mwenyezi Mungu alitokea pale kwao. Kwa upande wa Waarabu wale hasa imekuwa ni khususia, lakini walalamu amma, na ushahidi mwingine ni kwa dunia, imekuwa ni ushahidi wa watu wote wa pahala popote. Kwa upande wa Waarabu ni ushahidi hasa. Vipi walikuwa Waarabu na Mtume kaja na nini na akawaondoa katika mambo gani na akawapeleka katika mambo gani? Huo ni ushahidi wa wazi wazi kabisa, bora ya shuhuda kuhusu amani hii namna inavyotokana na Uislamu. Bora ya ushahidi ni hali waliyokuwa nayo Waarabu. Mtume kaja kawakuta Waarabu, wazee wake, jamaa zake, wako katika hali gani ya maisha, na alipokuja kuwatangazia huo Uislamu baadaye matokeo yakawaje? Hiyo kwa hakika dalili ya wazi wazi hasa. Lakini wala alamu, na hata dunia nzima vile vile ni ushahidi wa kutosha kwa upande wa amma, kwa upande wa hali zote na watu wote, kabla majii hadha din, kabla ya kuja kwa dini hii ni ushahidi wa wazi kabisa. Kwa nini? Naam. Faqad kanu fil jahiliyati, kwa hakika walikuwa hao Waarabu na dunia nzima zama za ujinga, hawana muongozo viumbe, hawana ustaarabu, walikuwa jahlan, ni wajinga kwelikweli, sio wajinga mchezo mchezo, wajinga hasa, ujinga wa kufika mpaka kuua mtu mkiumbe mwanawe aliyemzaa mwenyewe, baada ya mama yake mtoto huyo kumchukulia mimba kwa tabu na mashaka, wahnan ala wahnin, miezi 9, akija akipatikana anamuondoa duniani kwa ukatili mkubwa, kwa kumuua. Ujinga mdogo huo? Huo ujinga mkubwa. Na katika ujinga huo ni binadamu kutengeneza dude nyangarika yeye mwenyewe, halafu likamtisha, akaanza kuliogopa na akaanza kutoka machozi, akalia sana. Dude kalifanya mwenyewe, au kaingia dukani katoa fedha kanunua, halafu aliyeka pahala na aliabudia. Ujinga mdogo huo. Katika ujinga vile vile ni binadamu hakijui cha kukila chenye maslaha na yeye, anakula mnyama aliyekufa mwenyewe, na anasema kwa ujinga wake, tizama huyu Muhammad anakuja na sheria mpya, ati mnyama tuliomchinja tukamuonea, tukamfunga makamba, tukamkanyaga, tukamkwekweta pale kwereche kwereche, tukamuua, halafu ndo awe halali. Ama yule Mwenyezi Mungu alomuua mwenyewe ati anaharamisha. Tazama ujinga binadamu ulivyo huo. Si hapo tu, bali wadalalatan amya, walikuwa kwenye upotevu ambao unamfanya mtu kuwa ni kipofu japokuwa na macho anaona, upotevu hali ya juu. Falamma jaa hadha ad-dinu, basi wakati ilipokuja dini hii, mfumo kamili wa maisha, taratibu zilizo sahihi, vipi binadamu aishi, ilipokuja dini hii, wadakhalu fihi, pamoja na kukataliwa kwake na kupingwa kwake, lakini ilibidi mazuri yake yaonekane na watu wakaingia katika dini hiyo. Tahawalu, ushahidi uliopo ni kwamba binadamu waligeuka ila mujtama'in, wakenda katika kikundi cha watu wanaoishi pamoja, mithaliyin, wakupigiwa mfano. Ukianza pale ambapo kainuka mtume Uarabuni, basi pale walikuwa watu mtume kawakuta namna gani, na leo duniani akawageuza binadamu watu wale, mtume akawageuza akawafanya ni watu wa kupigiwa mfano katika ustaarabu, heshima na kila kitu. Yasuduhu al-amnu, watu hawa ikawa amani ndiyo inawapa nguvu kujulikana dunia nzima, heshima yao, utukufu wao, wanaambiwa ni katika watu wa amani. Wayahkumuhu alwahyu, na kitu ambacho kinawahukumia sio mabavu ya mtu, sio matakwa ya mtu, ni ufunuo rasmi utokao mbinguni ndiyo unaotolea maamuzi.
Na hapo ndipo walipoipata salama watu walipochagua kwamba kitabu cha Mungu, ufunuo wa Mwenyezi Mungu wa hai wa wahi, ndio utakaotolea maamuzi. Hapo ndipo walipoipata amani watu. Watu wajihuhu, na ikawaelekeza watu hao al-aqidatu salimatu, itikadi iliyokuwa salama. Itikadi salama ndo itikadi gani? Itikadi iliyo salama ni itikadi ya kumfanya muabudiwa awe mmoja peke yake, tena muabudiwa huyo awe hana mwana, hana ndugu, hana shemegi, hana mjomba, awe yeye lam yakun lahu kufuwan ahadun. Itikadi kama hiyo itakuwa salama sana hiyo, kwani watu wakipatikana watu wakajinasibu fulani na fulani na fulani ni wajukuu zake Mwenyezi Mungu wale, na yule pale mwingine yule mwanae hasa yule, ukitaka kumuona, ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu mzee fulani tu, maanake mwana wa Mungu, bila shaka mtoto atakuwa ameresemble, amefanana na yule ambaye amemzaa. Ima kachukua pua yake sawa sawa, kachukua mdomo wake sawa sawa, amechukua rangi yake sawa sawa, amechukua kusema kwake, sauti yake imekuwa sawa sawa na ya fulani, yani baba yake. Hayo Mwenyezi Mungu ameyajua na akajiepushia nayo ili ipatikane amani, kwani ingekuwa baadhi ya viumbe binadamu wanahusiana na nasabu upande wa Mwenyezi Mungu, amani itakosekana. Maana bila shaka kikundi hicho kitataka kujiona ni kitukufu zaidi kuliko watu wengine. Ala, mchezo, mtoto wa Mungu mchezo kwao ni katika nyumba kubwa. Najifikirie mwenyewe utakwendaje kuposa, utatafuta washenga gani wa kuwapeleka nyumba hiyo kwa watoto wa Mungu? Kuna kwendeka huko? Na we hali yako ulionayo. Basi Mwenyezi Mungu hakutaka katika ardhi hii wawepo watu ambao ni mnasaba na yeye. Hayo ni matusi makubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi, shatamani ibnu adama wama yanbaghi lahu an yashtumani, amenitukana matusi makubwa makubwa mwanadamu, wala hailaiki kwake yeye kunitukana mimi. Amma shatmuhu iyaya, matusi yake kunitukana mimi. Qauluhu inna li waladan, ni neno lake kunambia mimi nina mtoto, na mtoto mie. Atashika adabu yake, tutapambana. Na kweli inakuja safari tunakwenda hii, na karibu kutia nanga, wakati wowote pumzi zake mtu akinyang'anywa atayaona hayo. Amma shatmuhu iyaya, ama matusi yake binadamu kwangu mimi. Qauluhu inna li waladan, ni tamko lake alipontusi sana, tena anatamka hana haya, hao ni vibaya kuniambia mimi nina mtoto. Basi wajinga wale kuanzia Waarabu na wengine duniani, watu wajihuhu alaqidatu salima, iliwaelekeza pahala pazuri itikadi iliyo salama. Watahawalat fihi, na yakageuka kwa wao ndani ya itikadi hiyo, aladawatu, ukaondoka uadui, ila mahabbatin, kwenda katika mapenzi ya kupendana. Walikuwa maadui, lakini ilipokuja dini hii, ulipokuja Uislamu, basi mambo yakabadilika. Pahala pa uadui ikapatikana mapenzi, walqatia, na pahala pa kukatana mtu na jamaa zake, ila ukhuwa. Dini hii na akida hii ya salama ikawapeleka watu kuwageuza kwenda katika udugu. Kila mmoja akawa anamuona muumini mwenziwe ndugu yake, yuko tayari kurithiana naye, yuko tayari kumwacha mke kama ana wake wengi, yuko tayari yule anaowapenda katika wake zake, anaolala nao akamka nao, yuko tayari kumpa talaka mmojawapo ili ndugu yake asipate tabu ya matamanio. Anamwambia nenda kwa fulani, ndugu yangu atakufaa wewe. Ilifika katika hali hiyo, washoha, Washuhu, na ukageuka ubakhili na choyo, wal atharatu, na unyang'anyi na kutumia mabavu, ila itharin wa muwasatin, kuelekea pala pengine kwenye itharin, mtu kujikubalisha, kujiathiri mwenyewe, apate tabu yeye, ajizuilie kitu akipendacho kwa ajili ya mwenziwe, na halafu kuliwazana baina yao. Mwenyezi Mungu ameyathibitisha hayo, anasema wamepatikana watu ambao baada ya kuja Uislamu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wakiziathiri nafsi zao wenyewe, japokuwa wao kile kitu kimewahusu zaidi, wakawa tayari kukimega kumpa ndugu yao. Nini kilichowapeleka hapo? Ni Uislamu na akida iliyosalimika, itikadi nzima iliyokuwa salama, iliyowapelekea watu wakageuka. Basi wale wanaotafuta amani, amani iko hapa kwenye Uislamu, wasidanganyane watu bure. Kama qala taala, kama alivyothibitisha hayo Mwenyezi Mungu mtukufu, mudhakiran ibadahu, hali ya kuwa anawakumbusha kama wataghafilika viumbe vyake, watapofika pahala wanaitafuta salama, basi anawakumbusha salama mnayo, pakurejea mnapo. Hii habari ya kuuana, kukamatana roho, yote haya mnaweza mkayaacha mara moja. Nimekupeni kitu maalum kitakachokufanyeni muishi katika amani. Mwenyezi Mungu akawa ametaja kwenye Qur'ani mudhakiran ibadahu, hali ya kuwa ni mwenye kuwakumbusha waja wake hadhihi ni'ma, neema hii. Faqala, akasema wadhkuru ni'matallahi alaikum, na ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu enyi viumbe. Kila itapotokezea moto mkawafahamiani, ikumbukeni neema mnayo. Mwenyezi Mungu hajakuachieni ovyo. Neema gani hiyo? Naam. Idh kuntum a'daan, kumbukeni pale mlipokuwa mnaishi nyinyi ni maadui. Neno si neno kuuana. Na hakuna asofahamu katika tarehe ya ulimwengu, pale Madina palikuwa na makabila mawili ya Waarabu wakiuana siku zote, Ausi na Khazraji, siku zote vita wao. Idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa maadui. Faallafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaunganisha kati ya nyoyo zenu, akatia mapenzi, mkawa kitu kimoja. Faasbahtum, basi mkaja mkapambazukiwa bini'matihi, kwa neema yake Mwenyezi Mungu ya huo Uislamu, ikhwana, mkawa nyote sasa ni ndugu. Ndugu tena ndugu yenyewe. Kama mtu anapatikana ndugu wa imani, inakuwa udugu wenyewe una thamani kuliko udugu wa nasabu wa kuzaliana. Waqala taala, na pia Mwenyezi Mungu akasema tena vile vile, wadhkuru, na kumbukeni tena vile vile, idh antum qalilun, pale mlipokuwa nyinyi ni wachache kidogo, kwa upande wa hususia kwa Makureshi wa Arabu wale na Waislamu wakati ule ni wachache sana kidogo. Dini imeanza kwa mtu mmoja mmoja, kwa siri, kunongonezana, ni wachache sana. Na kwa sababu ni wachache, Mwenyezi Mungu anawaambia mustadhafuna fil ardhi, ni wenye kudhoofishwa katika ardhi, mnapata kila aina ya maonevu. Takhafuna, mlikuwa mnaogopa an yatakhatafakum nnasu, watu kukunyakueni. Hathubutu mtu kutoka nyumbani kwake hata masafa ya maili moja, ila anahusia kabisa, maana kurejea ni bahati nasibu. Labda wale masharifu waliokuwa wakionekana wana funguo za Alkaaba, labda wale makureshi wale ndo kidogo ilikuwa salama kwao. Liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaifi, kwa ajili ya kuendelea kwao Makureshi, ilafihim, kuendelea kwao rihlata shitai, katika safari za siku za baridi, wasaifi, na siku za joto, wao wakiheshimiwa kwa hakika. Lakini Mwarabu mwingine anachezea vitanzi njiani na mapanga, hafiki popote kwa hakika. Takhafuna, mlikuwa mnaogopa an yatakhatafakum nnasu, kuja kukunyakuweni kwa ghafla watu njiani. Lakini faawakum, Mwenyezi Mungu akakupeni makazi, Mwenyezi Mungu akakupeni salama, wa ayyadakum, na akakupeni nguvu bina. Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku kuufahamu Uislamu zaidi kuliko tulivyofahamu, Na tuukubali ndani ya nyoyo zetu, na halafu tuwe tayari, tuwe laini kuufuata Uislamu ili tuipate amani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma inna nas'aluka al-fawza al-'azima fi dunya wal akhirah. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Fa ya ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Ndugu waumini, na kuhusieni kama ninavyowajibika kujihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu.
Pahala inapopatikana amani ni kwenye Uislamu peke yake. Hadha shahidun min almadhi, hayo tuliyoyataja kabla yalikuwa ni ushahidi wa kutosha katika wakati wa nyuma uliopita. Ala tawaffuri al-amni, juu ya kupatikana wingi wa amani, fi hadha dini, ndani ya dini hii. Hayo ni kwa yale yaliyopita nyuma. Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam alikuwa kawainukia watu wake fi tali'il kufri, kawainukia watu wake wako katika kilele, wamechomoza kwenye ukafiri hali ya juu, ukafiri ambao ilifika wakati wa idha bushira ahaduhum bil untha, hata kama atapewa bishara mmoja wao kwamba kapata mtoto mwanamke. Unajua kupata mtoto ni neema moja kubwa sana ya Mwenyezi Mungu. Maana mtoto hukununua dukani, hukutumia ufundi wowote isipokuwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, falamma taghashaha, watu walipojifunika wakiwa katika starehe zao, hamalat, mara yule mwanamke akabeba hamlan khafifan, mzigo unakuwa mdogo mdogo kwanza, famarrat bih, anaweza kutembea nao mzigo huo. Walikwenda kwenye starehe zao tu, hakutumia mtu ujuzi wake kwamba kasoma sana na katumia ilmu yake kubwa sana, kwa kuwa yeye ni graduate, katumia ile master yake alionayo. Ndio maana ukamwona nazaa sana. Na nyinyi mliokuwa si wasomi, hamna masters, hamna BA, hamna chochote, ni kwamba nyinyi hamtopata watoto kwa sababu hamkusoma sana. La, ni katika neema tu Mwenyezi Mungu amemruzuku mja wake. Tizama neema hii huko nyuma huko, jinsi binadamu alivyokuwa mbaya wa nafsi yake, anajishuhudisha nafsi yake kabla ya kupata Uislamu alikuwa mbaya tena mbaya sana. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, akipewa habari mmoja wao njema kabisa kwamba mama watoto huko ameshajifungua, anaambiwa wewe bwana mabruk, umeshabarikiwa. Wengine wanamwambia congratulation. Congratulation kitu gani kwani? Nyumbani mambo mazuri, salama usalimini. Mama watoto amejifungua na kapata riziki na mtoto kaja, mtoto wa kike. Lo, ile kuambiwa kwamba kazaa mtoto mwanamke, basi naam, balla wajhuhu muswaddan, unakuwa unadumu uso wake siku zote tokea kupata habari ile ni wenye kusawijika. Wa huwa kadhim, na anakuwa ni mwenye huzuni kubwa. Sasa inampitia pitia ili huzuni hii niimalize. Kwake ni aibu, kwake ni fedheha, kwake ni kitu ambacho hailaiki kutoka nje tena mbele ya wanaume wenziwe, kwa sababu kapata mtoto mwanamke. Angalia mambo yalivyokuwa hayo. Kama si Uislamu, kama si Uislamu, ujinga ule ungesambaa mpaka tukawa nao na sisi. Ujinga ule ushafutwa, haukusambaa, na wanapatikana watu wanaua watoto wao baada ya kuwazaa. Baada ya kuwazaa, na ujinga ushafutwa na Uislamu. Sikwambii tena ingelikuwa Uislamu haujaja, Mwenyezi Mungu alituonyesha neema hii, mambo angelikuwaje? Kila mmoja angelikuwa anaona aibu, anaona fedheha. Na mpaka leo baadhi ya watu ndani ya nyoyo zao huwa wanapata kuumia kidogo pale anapata habari kwamba kazaa, lakini mwanamke kidogo anaumia mpaka leo, athari mpaka leo ipo kwamba anataka mtoto wa kiume, wala hajui kheri yake wala shari yake, mtu bwana hajui. Yatawara min alqaumi, sasa inabidi ajifiche fiche kutokana na watu wasimuone, manake aibu, fedheha kubwa kapata. Uso wake atakabili vipi watu barazani, kwenye vilabu, atakaa nao vipi? Inabidi anavizia vizia nyakati za kutoka, anavizia vizia watu hamuoni. Almuradi yatawara min alqaumi min sui ma bushira bi, kutokana na ubaya wa jambo ambalo kapewa yeye bishara njema, anaona ubaya mkubwa sana. Sasa fikra inakuja, ayumsikuhu ala hunin, imma akae naye hivyo hivyo huyo mtoto, lakini kumdhalilishia ulezi, Asimpe chakula chenye lishe barabara, maana hampendi, ni mwanamke, na moyoni mwake atanifanya nini mie huyu, atanisaidia nini mimi? Sana sana watakuja watu kumposa muoe, basi sina chochote tukipata kwake mimi huyu. Kwa hivyo tokea malezi yake, watoto wanawake hawana thamani kwake, watoto wanaume ndio wenye thamani. Ni ujinga, ujinga mkubwa sana huo. Kwa sababu ingelikuwa angalau ujinga wenyewe, hasara yenyewe ilimpelekea hivyo, ni kwamba alaumiwe labda na wale watu kwamba ama wewe hivi umesafiri, wewe umekwenda mpaka Marekani, umetuambia unakwenda kununua mtoto, umefika mpaka Marekani na malauli na kupata visa, umekuja na kinyangarika hichi cha kike weye. Ingelikuwa hivyo labda, mtoto gani huyu wewe? Katika watoto wote walioko madukani hao hukuona isipokuwa hichi cha kike hichi, wewe atakufanya nini huyu? Zile haya angalau ingekuwa kafanya makosa kanunua vibaya, lakini ni kudra ya Mwenyezi Mungu imempa, akipenda asipende. Basi ayumsikuhu ala hunin, huko ujinga ulikokuwa mwanzo ilikuwa inampitikia sasa mtu akae naye mtoto yule kwa kumdhalilishia ulezi, am yadusuhu fi turabi, au amzike kwenye mchanga akiwa mzima mzima, anamvizia mama yake, kenda chooni kidogo, anatazama tazama, hajatoka bado, basi ni kwamba anakwenda kumfukia kwenye ardhi mzima mzima, na lolote yule atalijibu tu mara moja tu. Hapa nadhani kaingia mbwa mwitu hapa, kachukua na hivi na hivi, na atajidai pengine kutoka mabio kama kwamba anafukuzana naye mbwa mwitu, na kaja akachoka taabani, anahema na kapita akijiparapara na miba kule mwituni, anasema sikumpata bwana, sikumpata, kaondoka naye bwana. Hakadha am yadussuhu fi turabi ala saa ma yahkumun. E bwana, tambueni kwamba ni mabaya sana waliokuwa wakiyahukumu. Huko nyuma tunakotoka ilikuwa hali ni kama hiyo, lakini si nyuma tu dalili hizo za Uislamu kwamba ni pahala penye amani. Wa baina aidina, na mbele yetu vile vile katika zama zetu, shahidun, kuna ushahidi mwingine, min alhadhiri, katika wakati tulionao, alladhi, wakati ambao naishuhu, sisi tunaishi katika zama zetu, wa huwa, na ushahidi wenyewe katika zama zetu, anna biladal muslimina, ya kwamba miji ya Waislamu fi jazirati la Arabi, tukitupa macho katika maeneo ya Arabuni kule, kanat taishu, hata katika siku zetu za karibuni hizi umma ulikuwa unaishi halatan, katika hali ambayo min alfawdhi, yani mwenye nguvu ndo anaochukua nafasi ya maisha mazuri duniani, yani maonevu, mabavu, walkhaufi, na hofu, watanahiri, na kuchinjana, baina albadiyati walhadhira, kati ya mtu aliyetoka mbali na yule ambaye yuko pale katika mji. Yule bedui akionekana hana maana, na yule mwingine wa mjini pale ndiyo mwenye maana. Fi nahiyatin, hayo yakifanyika katika upande fulani. Wa baina alhadhir, na baina ya wale ambao wako hadhiri, baadhuha maa baadhin, hata wenyewe watu wa mji wakichinjana baadhi yao kwa baadhi ya wengine, min nahiyatin ukhra, katika upande mwingine. Kullu qaryatin, imeshuhudiwa duniani katika maeneo ya Arabuni haya, hata baada ya mtume kuondoka, baada ya kila kitu, na Qur'ani wanayo watu. Dunia ilishuhudia kullu qaryatin, kila kijiji au kila nchi, tughiru ala qaryatin ukhra, kinaona wivu juu ya mji mwingine au kijiji chengine, kinakionea maya kwa mapato walionayo, ardhi yao ina rutuba, alimradi wanaishi vizuri, basi lazima chende pale kwa maguvu kuwaonea na kuwadhulumu. Wakana baina ahli tilka albiladi, na ikawa kati ya watu wa miji hiyo, min aladawati, katika namna ya uadui, watharati, na maonevu ya unyang'anyi, ashaiul kathiru, kulikuwa na jambo ambayo kitu kingi, kitu kikubwa, ni mambo huwezi kusema 1 2 3 4. Falamma manna Allahu, lakini aliponeemesha Mwenyezi Mungu ala ahli tilka albiladi, juu ya watu wa miji hiyo, bidhuhuri da'awati, kwa kudhihiri ule wito unaojulikana duniani. Wito wa nani? Ashaikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi.
Dunia pale pale Maka pale pale katika maeneo ya Arabu ilikuja ikarejea tena katika ujinga na unyang'anyi na kuuana. Mwenyezi Mungu akaja akamtoa Muhammad bin Abdul Wahhab, ambayo huyo ndiyo wanaotutukania watu, wanadhani kwamba wanatutukana kwa kutuita Wahabi, kumbe watufaharisha. Maana huyo kaja katuliza tena mara ya pili dunia iwe salama. Alipodhihiri Muhammad ibn Abdul Wahhabi rahimahullahu ila al-aqidati, akawaita watu kwenye itikadi as-sahihati, iliyo sahihi, maana watu waliharibika mpaka kwenye itikadi. Watamassuki bihadha dini, na akawataka watu washikamane na dini hii. Wastajabu lidhalika, na watu walikuja kumfahamu wakaitikia wito huo, lidhalika da'wati almubaraka, wakaitikia wito huo wenye baraka nyingi. Wanasaruha, na wakanusuru itikadi hiyo. Basi hapo hapo mambo yalibadilika, mara ikaonekana ajabu. Tawaffar lahumul amnu, amani ikapatikana katika miji yao. Waqamat lahum, na ikasimama kwa ajili ya watu hao daulatun islamiyatun, dola ijulikanayo ya Kiislamu. Aliyekuja kuisababisha ni Muhammad ibn Abdul Wahhabi. Mambo yalikuwa yamekwisha haribika. Tahakumu ikawa dola hiyo sasa inahukumia bishariati llahi, sheria za Mwenyezi Mungu. Fakanat, basi ilikuwa tokea wakati huo, wala tazalu, na mpaka leo haijaacha kuwa, bihamdillahi, kwa sifa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Twasema bihamdillahi ni jambo la kushukuriwa hilo. Madhrabun, imekuwa ni pahala pa kupigiwa mfano, almadhrabu almathali fil alami, katika dunia nzima, fi tawaffuril amni, katika kupatikana amani. Ukitaka kuizungumza amani, basi unasema kwamba pako pahala bwana, watu wakishaadhiniwa swala maduka yao hawayafungi, wanayaweka wazi na hathubutu yoyote kuchukua chochote, huku akijua kwamba hapa pana maskhara, hapa mkono wangu utapotea kiganja sasa hivi hapa. Na mpaka cha kuokota anakiogopa mtu mwenye kuokota kitu, ila kama anakichukua anakipeleka pahala kikatangaziwe tu mwenyewe apewe. Anaogopa hata kuchukua burungutu la manoti liko mbele yake, na hapana anamuona, anaangalia huku na huku kweupe, lakini haamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu amani imepatikana katika hali ya juu. Wa ahamu muqawimati al-amni, bila shaka Uislamu tumedai ya kwamba ndiyo pahala pekee panapopatikana amani. Sasa dunia inaweza kutuhoji ikatwambia kwa dalili gani? Nazungumza tu, maana dunia inafanya Uislamu ni magaidi. Dunia inataka dunia ieleweke kwamba Uislamu ni watu wabaya sana, Uislamu ni kwenye ushenzi na ujinga na unyang'anyi, kwa sababu ya makosa ya baadhi ya Waislamu maskini. Wametukanisha dini sana watu, wameishi vibaya watu, mpaka Uislamu unaonekana katika kitu kibaya duniani Uislamu. Kumbe hapo ndo penye amani. Basi inshallah, baada ya kikao kifupi cha mapumziko, sasa tutaanza kutaja mambo gani yamefanya Uislamu iwe ni chombo cha kutuliza amani katika ardhi. Mambo gani yaliyopo? Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najata taibin. Allahumma أعوذ بك من Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Wa ahammu muqawwimati al-amni, na katika jambo muhimu zaidi kuliko yote katika mambo ambayo yanasimamisha amani duniani ambayo yamo ndani ya Uislamu, fi hadha dini, ndani ya dini hii, hiya al-imanu billahi. Jambo la kwanza, hapawezi kupatikana pahala amani mpaka kwanza isomeshwe na kufundishwa na kuhimizwa imani ya kuaminiwa Mwenyezi Mungu kwanza muumba. Bila ya kukubalika huyo, bila ya kuaminiwa huyo, amani kwa hakika itakuwa ni ndoto.